Mnang'ang'aa macho nini? Ni nini kazi yenu iliyowaleta hapa? Mmekuja kulala hapa? Inakuwaje mnaibiwa kizembezembe hivi?
Bosi, sisi muda wote tulikuwa eneo la Lindo na lile dude lilikuwepo hapa. Yaani sasa hata sijui huyo mwizi alikuja saa ngapi.
Hilo ni question unaniuliza mimi au mimi ndo inatakiwa nikuquestion wewe? Wameiba saa ngapi mimi nitajuaje? Wewe ndo majukumu yako na wewe ndo majukumu yako. Inatakiwa muangalie kila saa.
Samahani, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Mshahara kwangu mimi na huyu, naomba utukate mwezi huu ili tuweze kulipa ili deni la hapa.
Ni nini unaongea? Ni mjinga kabisa wewe. Unaongea upuuzi. Mshahara wako wewe na mshahara wake huyu hautoshi kununua kile kitu. Sasa nawapigia simu polisi. Ni bora mwende mkanyedebe jela kuliko kuendelea kukaa hivi. Na ngoja nichukue mabegi yenu. Achia!
Bosi, samahani, tunakuomba tupe kazi yoyote tunaweza tukafanya ili tuweze kulipa ili deni la hapa.
Hakuna kazi yoyote mnaweza kufanya hapa. Kama hii kazi mmeishindwa, ni kazi gani mtakuja kuweza? Sasa mchague moja kati ya haya mawili, niwapeleke jela ama muondoke kabisa hapa.
Yaani hapa ndo nimeamini ule usemo unaosema kwamba kisichoriziki hakiliki.
Hatupaswi kukata tamaa. Tushavulia maji nguo, hatuna budi kuyaoga.
Ni kweli unachosema. Na tukisema tuende nyumbani tutachekwa na wake zetu ujue.
Ni kweli Bwana Maganga, hatupaswi kurudi tena nyuma, tunahitajika kwenda mbele. Na halafu tunapaswa kwenda kuazima simu ili tuweze kuwasiliana na wake zetu. Unajua tangia tuje huku hatujapata mawasiliano yoyote yale.
Ni kweli unachosema Chris. Inaelekea siku ya pili sasa. Hatujawasiliana na mtu yoyote kutoka nyumbani. Huenda wakawa na wasiwasi sana kuhusu sisi.
It's Black Beauty. Una baya mjini shoga yangu. Hiki kitu kipya. Dada na rangi yangu dada, na kama nikikivaa hiki. Mbona mtu atanikoma mtaani?
Hey, nakwambia hicho kitu pambe.
Shoga nimekielewa. Ah, nimekielewa hiki pambe. Haya vipi lakini pilika pilika za biashara zinaendaje?
Biashara iko poa, lakini ndo mzigo hivyo umeisha. Ndugu yangu, fanya mpango uchukue hiyo wigi.
Yaani hilo sio la kuongea. Yaani hapo mimi ni tayari mzigo ushakuwa kwangu. Sasa ni mimi ninapopenda kudamshi mtoto wa mjini. Sasa sikiliza, sija kwa ajili ya wigi. Wewe uichukue ile kazi kwenye dondo uje kuipata siku nyingine. Hapa ngoja jambo hili. Naomba unisaidie shoga yangu, maana kuja ndo udugu wangu. Huwezi kunikoa ipata kidogo. Naomba nikopeshe rasta dada. Nikopeshe rasta unisuke nywele, yani wa unywele kiasi kwamba nikipita kokote watu kustuka, mtu kapita, sizonji kapita. Si unanielewa? Lakini pesa yako kama sio leo jioni, basi kesho asubuhi mapema nimefika hapa.
Ndugu yangu, hapo sikubaliani na wewe.
Yaani hicho ulichokifanya wewe hapo sasa hivi ni kuvunja udugu. Kiukweli leo sikopeshi rasta. Kwa sababu bado kudai hela yangu na bado hujaletea mpaka leo. Unaletea lini? Alafu bado unaletea habari za kukopa tena mama. Na mzigo ndio huo umeisha unapokuwa peupe.
Mungu wangu. Kumbe unanidai? Shoga yangu nimesahau kabisa, nimesahau kama unanidai. He! Sasa sikiliza, mimi na wewe sitaki tugombane, bado nakuhitaji, najua wewe katika hapa mtaa mzima hakuna saluni ninayokubali kama ya kwako. Naondoka. Ninavyotoka hapa nitakuitafuta kisenti chako nikuletee, ili tusivunje udugu mama, biashara naijua mie ndugu yangu.
Ndio ufanye hivyo, maana hapa wenyewe nataka nifuate mzigo.
Dada usijali, mimi na wewe tena. Usijali. Sasa hivi hapa.
Udugu unavunjika huu. Ehe.
Udugu.
Unatoka wapi? Yaani wewe mwanamke unapenda sana kuzurura kuliko kula, si ndio? Hebu mtazame kwanza mwanamke, mke wa mtu, lakini limekaa miguu fi, yani kama jambazi yani.
Yaani wewe mwanaume kila siku napenda humu ndani tugombane ili tuwape faida majirani, si ndio? Alafu wewe umesikia mimi kufuli lako humu ndani la kulinda mlango wako hapo? Au umemisi maneno yangu eh? Maana nisipoongea hujisikii hata raha.
Yaani wewe una bahati. Tamani nikukangate makofi, nikukafue kafue sura yako na kidomo chako kama nyundu iko.
Unachokitafuta wewe ni vumbi hapa. Baba litatumka vumbi hapa, hiyo vumbi lako itatumka hapa iko kimbunga. Sio nipige, bali tutapigana.
Kifungo, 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 kifungo.
Yaani kama ni somo la ramani, nahisi tayari nimeshafeli. Kwa sababu nimechoka kabisa hata mimi mwenyewe.
Ishakuwa vita sasa.
Yaani hata sielewi ni nini tunafanya, ni yani nashindwa kweli yani kujielewa. Sijui ni kitu gani tunachokifanya. Wewe dada. Dada wewe.
Dada, samani, umedondosha pesa zako.
Asanteni sana kaka zangu, kwa sababu hii pesa ndio ilikuwa pesa ya kwenda kuchukulia mzigo. Kwa hiyo mmenisaidia sana. Basi hii hapa itasaidia kunywa maji kunakoelekea.
Asante dada. Umesema unaenda kuchukua mzigo na hatujajua huo mzigo utakuwa una gharama kiasi gani. Inaweza ikakusaidia tu kwenye jambo lingine. Asante sana, tunashukuru.
Alafu dada, si kila jema linapaswa kulipwa. Tunashukuru sana kwa kuthamini kile kilicho kwa chako.
Asanteni sana. Lakini mnavyoonekana ni vijana wageni katika huu mtaa. Kwani mnatokea wapi na mnaelekea wapi?
Kiukweli sisi ni wageni. Tumetokea kijijini. Na chanzo cha kuja huku, kuna ndugu yetu alituahidi kuwa kuna kazi tuje kufanya. Lakini mpaka muda huu ametuacha solemba, hapatikani kabisa kwenye simu. Na hapa unavyotuona hatujui wapi tunakwenda. Tupo tu tunazunguka zunguka.
Poleni sana. Lakini sidhani kama ni sahihi kuzungumzia hapa. Mimi huwa napenda kama tungetoka mazingira haya tukaenda sehemu nyingine ili tuongee vizuri.
Sawa, haina shida.
Basi ndio.
Sasa mume wangu, mimi natoka kidogo na hapo kwa shughuli yangu. Si ndio kukuta hapa nyumbani.
Sikia. Nimesema rudi ndani.
Kumekucha.
Yaani wewe mwanamke kutwa kiguru na njia. Kuzurura tu, yani haujui mumeo amekula nini, haujui mumeo anataka nini.
Babu wewe. Usinipande kichwani. Si unanielewa? Alafu unataka nikae mimi humu ndani hapo ulipo mfukoni mwako hata shilingi 100 huna. Eh? Hebu niache mimi nikajitafute mtoto wa kike bwana.
Unasemaje wewe? Na kuuliza unasemaje? Wewe.
Poleni sana kaka zangu, ila yote kwa yote Mungu ndio mpangaji. Huwezi ukajua kwamba amewapitisha kwenye hiyo changamoto kwa sababu gani, ila kwa sababu mmeshakutana na mimi, nitawasaidia sehemu ya kuishi, ila pia nitawasaidia sehemu ya kufanya kazi. Mmenielewa? Kwa hiyo msikate tamaa, eleweni kwamba hapa mlipo ni sehemu sahihi.
Asante sana dada yangu. Tunakushukuru sana kwa kubeba hili jukumu letu. Na hatuna chochote cha kukulipa zaidi ya shukrani. Maana tumeteseka sana katika haya masiku ambayo tulioingia katika huu mji. Kiukweli sijui niseme neno gani, ila asante sana. Una moyo wa pekee sana. Ni binadamu wachache sana kwenye hii dunia sasa wakawa na moyo kama wa kwako, hasa kwa watu tu ambao umekutana nao mara moja na kuamini kiasi hicho. Asante sana dadangu.
Msijali, mimi ni mwanamke na mwanamke ameumbiwa moyo wa huruma, na naahidi kwamba nitafanya hivyo nilivyoambia. Nitapeleka kwenye nyumba ya marehemu baba yangu. Hapo ndipo mtakapoishi kuanzia leo. Ila nyumba haina mkaaji yeyote, kwa hiyo nyinyi ndio mtaenda kukaa pale kuanzia leo na maisha yenu yataanzia hapo.
Sizonje mke wangu. Vipi mke wangu, hali yako sasa hivi unaendeleaje?
Kumbe na wewe una huruma eh?
Nisamehe mke wangu. Sila hasara ndio inanitia majuto. Sipendi kukupiga. Ila wakati mwingine mke wangu unafika mbali. Shindwa kuvumilia, na mimi binadamu.
Mimi zongonjera zako hata sizitaki. Mimi unaniuma hapa, nachokitaka nipeleke hospitali tu basi.
Sawa. Acha niende kwa jamaa yangu pale nikamzime kiasi pesa ili nikupeleke hospitali.
Na ukikosa?
Siwezi kukosa mke wangu.
Unajua hapa sasa tushaonyeshwa njia ya kupita. Kikubwa ni sisi wenyewe tu tushinde kwenda.
Ni kweli ndugu yangu Maganga unachokisema. Kitu kikubwa tunachotakiwa tutafute kazi yoyote ili tuweze kufanya. Kikubwa mimi siwezi kuogopa kufanya kazi yoyote, kwa kuwa huku mjini hakuna mtu yote ananifahamu.
Lakini pia kuna kitu nimekumbuka. Inabidi tutafute simu ili tuweze kuwasiliana na wake zetu nyumbani. Ni muda umepita kidogo, hatujawasiliana kwa kitu chochote kile.
Ndugu yangu Maganga, umeongea kitu kizuri sana. Lakini acha kwanza tufanye usafi ili tuweze kwenda kuazima simu ili kuongea na familia yetu. Itakuwa imetumisi sana kama sisi jinsi tulivyohamisi.
Sawa basi, Acha mimi nimalizie usafi ndani. Kwa hiyo bwana Mzugu, wewe uliniambia kwamba huku mjini kuna kazi na nimeshafika. Hiyo kazi iko wapi? Kwa sababu nakupigia simu hupatikani, hata message hujibu.
Unajua nyinyi ndugu zangu, na nimewaita kwa niaba kubwa sana. Maana yangu kazi ilikuwepo, lakini sasa kuna mambo yaliingiliana hivi, na ndio maana kwa hizo changamoto. Na swala la simu, wewe mwenyewe unafahamu mazingira ya mitandao, wakati mwingine inakuwa sipatikani, changamoto tu cha simu haina chaji na mambo tu madogo madogo ya kibinadamu na ya kifamilia.
Unajua hata kama kusoma siwezi, lakini picha naiona. Yako wapi yale magari na majumba ambayo ulinirushia kwenye simu? Iko wapi ile nyumba nzuri ambayo wewe ulisema unaishi? Sasa kuna furaha gani wewe ukidanganya maisha yako? Kwani ukiwaeleza watu ukweli wa maisha yako wewe unakosa kitu gani? Unahisi ukidanganya watu ndio ukweli wako wa maisha utabadilika?
Sasa hicho kitu kinakuwa ngumu kwa sababu huu mji watu wengi sana wanalilia brand, wanataka majina. Miongoni mwa hao na mimi mwenyewe mmoja wapo. Maganga, nahitaji jina, nahitaji nijulikane mitandaoni, lakini watu wote wanifahamu mimi ni nani, japokuwa sina uwezo huo, na ndio maana natengeneza hiyo status yangu.
Mzugu, hivi kuna watu wangapi umewadanganya kwa staili ambayo kama umenidanganya mimi? Hivi unajua umenipotezea mambo yangu mangapi? Eh? Na tena ni bora ningekuwa nimekuja mimi peke yangu. Nimekuja na huyu ndugu yangu hapa. Aya, niambie tunaenda wapi sisi? Hivi ulizani ni kazi gani ambayo sisi tunaweza kuipata kwa haraka mjini aliyakuwa sisi ni wageni?
Maganga, nisikilize. Wewe ni ndugu yangu au nyinyi ni ndugu zangu? Mimi nawaombeni tafadhali hizi taarifa zisifike huko kijijini. Kama mna mtu mnazungumza naye msimwambie, nitengenezeni basi brand yangu mimi.
Umechelewa. Umechelewa Mzugu. Hivi unafikiri naweza nikakaa kimya kwenye ujinga unaofanya? Ni watu wangapi utakuwa umeharibia maisha mpaka sasa?
Hata kama, lakini sasa hicho
Jamani, kwani kuna kikao gani huku nje ambacho hakiishi muda wote huo?
Shemeji, kama ndio maisha unayoishi na huyu bwana, basi mnapotea. Huyu bwana alituambia huku mjini kuna kazi, ili sisi tuje tuifanye hiyo kazi. Lakini mwisho wa siku sioni kazi yoyote ambayo anataka kutupa zaidi ya kuona uchafu wa maisha yake.
Ama kweli usipoyaona vinyankela au utaona wenye mbago. Haya, huyo kazi gani atakawapeni nyinyi? Hapo alipo pangu pakavu, usiku kama mchana, mchana kama usiku, shilingi 10 dala hana. Yaani kiufupi hapo alipo hana kazi nzuri wala kazi mbovu. Atawapeni nini huyo?
Wewe. Wewe.
Kosa langu mimi kuambia ukweli au?
Wanapokaa wanaume wanapozungumza mara kibao nimekwambia sitaki utie neno. Au nielewi?
Sasa kosa langu mimi kuambia ukweli au?
Wewe nimekwambia toka, ingia ndani. Sasa hizi
Mzugu, nimefuata pesa yangu. Juzi umenikimbia, jana umenikimbia, Sasa leo nimekufuata kwako, unipe pesa yangu.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Ila mazingira yameenda vibaya, wacha nifosi mazingira, nitakugea pesa yako.
Alafu kama mna uwezo wa kulipa, kwani mnakopa? Mtakuja kuchekechwa nyie kama unga.
Sasa huko mzee unapofika ni mbali, huko unapofika sawa matusi. Yaani mimi nichekechwe? Mimi mtoto wa kiume nachekechwa vipi?
Kwa mkudai pesa yangu na kutukana?
Eh, unanitukana kwa sababu huwezi kufika huko mbali hata kama unanidai. Si nimekwambia nitakugea pesa yako.
Sikiliza mzugu. Mpaka saa 12 unapata pesa yangu. Vinginevyo nitakufanya vibaya wewe.
Ndio unanitishia kihivyo, mimi hela yako nitakupa bwana, tusitaki kubabaishana. Si nimekwambia nitakupa hela yako, kwani shida iko wapi? Mimi nakupa hela yako. Mimi najua napambana vipi, nitakupa hela yako tumalize.
Jua lisizame.
Ndugu yangu Maganga, kama mwenyeji wetu ambaye tulomfuata huko, maisha yake ni kama vile ulivyoona. Tunamshukuru Mungu tumepata hifadhi kwa yule binti. Sasa ndugu yangu, twende kijijini au la tubaki hapa mjini?